Mambo vipi shabiki, I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update kali. Baki hapa kwa kusubscribe kama bado, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali ambayo mimi nakuwa na kuwekea hapa. Moja kati ya story ambazo ziliweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na couple ya Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Poshqueen, mdada ambaye anatazamwa na watu wengi sana kutokana na uzuri ambao amekuwa nao, shepo, lakini pia sura pamoja na kala ambayo Mungu ameweza kumjalia. Poshqueen ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi anatoka na Harmonize official kabisa, sio tetesi na wala sio kwamba wanajiiba. Tumeweza kuona baadhi ya clip lakini pia video mbalimbali pamoja na mialiko yote ambayo Harmonize amekuwa akiiandaa. Poshqueen amekuwa ni kipaumbele, yani ni mke sasa hivi japokuwa hajawa mke halali, ila ni mke. Harmonize tunafahamu kabisa kwamba kila mwanamke ambaye anakuwa naye basi lazima amintroduce kwa mashabiki kama mke. Kwa hivyo Harmonize na Poshqueen sasa hivi kapo imezidi kunoga. Kwa siku ya jana kufuatia kwenye Insta story ya Poshqueen, ambapo Insta story hiyo Harmonize naye pia anaweza kushare kufuatia kwenye Instagram yake, kwenye Insta story clip ambayo inaonyesha akiwa airport pamoja na mtoto wa Poshqueen. Harmonize kwenye hichi kitendo kidogo watu wamemjia juu kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa sasa hivi. Anamwambia yuko busy sana na familia nyingine pasipokuwa na ukaribu zaidi na mtoto wake Zuu Konde. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko na Poshqueen, lakini pia mapenzi ni mbashara na mambo mengi amekuwa akiyafanya, tumezidi kuyaona kufuatia kwenye mitandao ya kijamii, official page ya Harmonize, lakini pia na official page ya Queen wakiwa wanapostiana. Lakini pia ni wazi sasa hivi sio tena kama mwanzo ambavyo tumeweza kuona picha zikipostiwa huku wakiwa wao, lakini sasa hivi wameamua kujiachia kuonyesha kama napenda siri tena, ni kwamba ukaribu umezidi kuwa mkubwa zaidi wa wawili. Baki hapa, tia komenti fupi, hiyo ndio sasa hivi kwenda pia turn on notification, maana taarifa ni nyingi kutoka kijamii.